Majibu ya kila swali. Na leo ni majibu ya wana Naioth katika jina la Yesu. Nasema leo majibu ya wasiozaa katika jina la Yesu. Nasema leo majibu ya wasioolewa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wataolewa. Nasema leo umejaribu biashara tena na tena haiendi, leo itakwenda kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Biashara iliyokuwa imekataa dada itatembea. Ulichokipata kwa Bwana kitakaa katika jina la Yesu. Wapendwa, upako uko hapa, lazima upokee. Piga vigelegele, piga vigelegele, pokea kwa jina la Yesu. Bwana awape kile ambacho unataka. Leo hii ndio Yerusalemu yetu. Jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Maisha yakabadilike huko kanisani, yakabadilike kwa jina la Yesu. Bwana badilishe historia yako. Bwana badilishe historia yako. Bwana badilishe historia yako. Bwana badilishe historia yako. Historia ibadilike. Historia ibadilike kwa jina la Yesu. Piga kelele. Leta kitu hapa. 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 Leta kitu hapa kwa jina la Yesu. Historia ibadilike. Historia ibadilike. Historia ibadilike kwa jina la Yesu. Historia ibadilike. Weka pesa hapo kwanza. Weka pesa hapo. Kama hujawekewa mkono simama hapo hapo. Kama hujawekewa mkono simama hapo hapo. Katika jina la Yesu. Weka pesa kwanza. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pesa inazungumza zaidi. Pesa inaongea zaidi. Pesa inaongea zaidi. Pesa inazungumza zaidi. Pokea katika jina la Yesu. Hilo ni somo lingine tutafundisha siku nyingine. Pokea kwa jina la Yesu. Historia lazima zibadilike. Lazima zibadilike historia zetu. Kule tunakotoka lazima zibadilike. Baba yenu niko hapa, nina upako mwingi kwa jina la Yesu Kristo. Lazima historia zibadilike. Lazima historia ibadilike. Historia yako haitabaki kama ilivyokuwa, haitabaki kama ilivyokuwa. Lazima kazini, nyumbani, katika kanisa lako, Bwana, katika vipawa, haitakuwa kama ilivyokuwa historia yako. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Biblia inauliza, hamwamini maneno ambayo manabii waliandika? Hamyaamini? Nani asiyeamini maneno haya kwamba mimi ndiye chakula cha uzima, mimi ndiye chakula cha uzima, mimi ndiye chakula cha uzima kilichoshuka kutoka juu? Leo tunaenda kula meza ya Bwana. Leo tunaenda kula meza ya Bwana. Badiliko. Jerusalem ndiko ambako Biblia inasema Roho Mtakatifu alishuka wakati wamekusanyika wote. Roho Mtakatifu akafanya nini? Akashuka, akawajaza katika jina la Yesu. Wakajaa, wakafurika wote kwa jina la Yesu. Nataka kusema asubuhi ya leo, Yesu yuko hapa, yuko hapa. Maisha yako hayatakuwa yale yale, maisha yako hayatakuwa yale yale. Sema amen wewe uliyeteseka. Sema amen wewe uliyeteseka. Maisha hayatakuwa yale yale. Bwana yupo katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama ambavyo mtakavyokula hela hii, ndivyo matatizo yako yamekwisha. Kama itakavyopotea haipo tena, ndivyo matatizo yako hutayaona tena katika jina la Yesu. Ninaomba wazee wachungaji waje hapa ili tushirikishe meza ya Bwana.